Huyu naye kasimama mlangoni, sijui hata anamsubiri nani. Yaani aka kabinti ni kachawi kabisa, muone alivyo, aone hata aibu palikotoka jamani. Mtu mzima huyu na kuchepuka maajabu, najua na picha zake. Na wewe umetoka wapi? Jamani, kuwa uyaone. Leo hii Mwajuma anauliza eti natoka wapi, na wewe hapo mvurugaji wa ndoa za watu. We kama nani unaniuliza mimi natoka wapi? Ah, jeuri, si ndio hivyo? Hivi wewe au komie niliyokufanyia asubuhi umeyasahau? Jamani, nisije nikachume dhambi bure, na hivi unavyojishoa na ujauzito usiokuwa mme wangu, nisije nikachume dhambi ya kuwa kiumbe kisichokuwa na hatia. Hebu nipishe niingie ndani. Koma kwanza wewe, mshangazi wa taifa, huoni haya? Unamaanisha nini? Haya. Ndo ujiulize namaanisha nini? Leo Didakefu ulikuwa na nani? We mpuzi, sikuelewa hata unaongea nini. Nipishe bwana, unanipotezea tu muda wangu. Sawa, mi mpuzi, ila ukifika ndani, dada Mwajuma, kagua simu yako, kuna kitu nimekutumia. Mungu wangu, siamini nilichokiona jamani. Mwajuma, nimeisha mimi. Yenu binti atakuwa amepata wapi hizi picha jamani? Ah, jamani, ina maana mimi nitaenda kupata talaka na mume wangu. Na hii mimba je? Ngoja nimfuate huko huko. Hey. Nilijua tu utakuja. Karibu Mwajuma, karibu Mwaya. Hadi kuvungu kumekushinda. Njoo ukae. Tatu, mdogo wangu, nipo chini ya miguu yako mwenzio. Yani sio hivyo Tatu, unajua yani jamani, nini? Mbona uongei? Jamani, unajua sijakuelewa hata neno moja unaloongea, nasikia tu unang'atang'ata maneno. Una shida gani? Tatu, mdogo wangu, ni kuhusu hizo picha. Yani sio hivyo Tatu, unajua sio hata nikueleze mdogo wangu nielewe. Leo nimekuwa mdogo wako. Una kipi cha kuniambia? Una uongo gani? Alo. Niambie sasa uongo nikusikie. Tatu, unajua Tatu. Yani ni bora tu nikwambie ukweli. Yule kweli mpenzi wangu waga ananifariji hasa kipindi ambacho mume wangu aliamua kuoa. Yani nilikuwa sana na mawazo, kwa hiyo akawa tu ananifariji. Kwa hiyo umemaliza? Aya, nimeshakuelewa, nenda. Tatu, mdogo wangu, nipo chini ya miguu yako, nisaidie. Naomba usimtumie mume wangu hizo picha, wala usimuonyeshe, wala hata wifi yangu. Nilindie aibu yangu mwenzio. Kwa malipo yapi? Tatu, uwe sema tu chochote, mi nitakufanyia. Okay, kwa kuwa umetaka wewe sasa, ngoja nikupe masharti. Sharti la kwanza, mimi ndo kusema humu ndani upo, nitakachokitaka mimi ndo kinakuwa. Sijui umenielewa? Sharti la pili, mume atakuwa analala kwangu mpaka niamue mimi ndo atakuwa analala kwako. Mimi ndo niseme niamue mimi Tatu, mimi ndo niamue. Sharti la tatu, Utakuwa unanifanyia kila kitu. Mimi nakaa kama boss. Si unanielewa? Upo bibi? Na mengine yanakuja. Hayo ni matatu tu ya haraka haraka. Si umenielewa? Sawa Tatu, mdogo wangu, naomba nifichie hii siri, mtu yote yule asijue. Mi nimekuelewa na kila kitu nitakifanya ulivyosema. Leo umekuwa mdogo kama Piritoni. Muone kule uzinzi tu. Ndo utulie na mume wako, utatuletea magonjwa.
Mwajuma, nguo zangu chafu kule nje, kanifulie.
Sawa Tatu, lakini nilikuwa namalizia kupika kwanza.
Unasemaje wewe? Nimesema nguo zangu zikafuliwe haraka.
Sawa, nitaenda kufua.